Makosa yaliyofanywa na utawala wa Mao Zedong, bado China ikazidi kumheshimu baada ya kifo. Imeandikwa na Joseph Nyoni Clemens Saa Nyoni na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Ni mwalimu aliyegeuka kuwa nabii wa China mpya. Alianzisha chama cha Chinese Communist Party CCP na Jamhuri ya Watu wa China, akawafundisha, akawahamasisha, lakini aliamini bila mkono wa chuma mambo hayaendi atakavyo, akautumia. Wachambuzi wengi wa masuala ya siasa ya nchini China hukwambia kama si misingi iliyowekwa na Mao Zedong, huenda leo China hawangekuwa na China ya kisasa walionayo. Ni maono, falsafa na sera za awali za Mao Zedong ndizo ziliwapa mwongozo na marekebisho machache baadaye. Mao alichanganya falsafa ya kijamaa ya Karl Marx na Vladimir Ulyanov Lenin na kupata aina ya ujamaa wa China. Basi pamoja na maono, mtazamo na falsafa ya ujenzi wa China kubwa, Mao alifanya makosa makubwa yafuatayo katika utawala wake. Makosa hayo ni pamoja na haya. Moja, utawala wake ulisababisha vifo vya watu zaidi ya milioni 30. Ilikuwa ni mwishoni mwa miaka 1950. Hapo ilianzishwa sera ya Great Leap Forward. Hapo mamilioni ya watu walilazimishwa kufanya kazi ya kuchimba chuma na kutengeneza matanuru kwa ajili ya kuyeyushia chuma. Waliamini kutumia nguvu kazi watu kuliko mashine katika ujenzi wa viwanda na hata shughuli za kilimo, yani bado taifa lilikuwa maskini wa kutupwa. Ukomunisti uliota ukakua ukazoeana na taifa. Basi serikali ikakataza ulimaji kilimo cha binafsi kilichotengeneza zaidi ya asilimia 80 ya chakula kabla. Sasa wakulima walielekezwa walime pamoja na chakula kiwe mali ya wote. Propaganda ya kuifagilia sera hiyo ikapewa promo, lakini mavuno yakawa hafifu. Viongozi wakaficha ukweli, wakampelekea rais ripoti ya udanganyifu, wakificha ukweli kuwa chakula kimepatikana kidogo. Wakampelekea rais ripoti ya udanganyifu, wakificha ukweli kuwa chakula kimepatikana kidogo. Badala yake ripoti ikajazwa ubora wa kilimo cha jumuiya, wakaandika wampendeze Mao kwa sera ya kilimo cha pamoja. Serikali ikauza na kingine kubaki nacho. Njaa ilipoingia, bado viongozi wa chini walimwambia mkubwa,
Si kweli, kuna chakula cha kutosha sana, hakuna njaa.
Hapo watu wakaanza kufa na njaa kali mitaani, watu wakala visivyolika na wengine kufa. Kosa lingine la kiufundi, serikali ilichelewa kuagiza chakula cha msaada nje ya nchi, ikawachukua miaka 3. Taarifa zingewafikia za kweli mezani, basi chakula kingekuja fasta kutoka nje ya nchi, mamilioni wasingekufa kwa njaa kali. Kitu kibaya zaidi, chakula kilizalishwa vijijini, lakini kikagawiwa zaidi mijini kwa wasomi na watawala, huku akisema chakula ni kingi huko vijijini usipime. Ilikuwa ni njaa iliyotengenezwa na siasa, njaa ya wanadamu. Watu zaidi ya milioni 30 waliumwa njaa hadi kufa. Namba 2, The Cultural Revolution lilikuwa ni kosa lingine la kiufundi. Haya yalikuwa ni mapinduzi ya utamaduni. Mzee Mao alilenga kufuta tabia za kizamani. Hapo alitumia vijana wa shule na wengine pamoja na kikundi cha Red Guard waliosambaa mitaani na kukamata watu waliokuwa kinyume na mtazamo wa Mao. Hawa walikuwa mabepari, wasomi, hususan walimu, watu wa dini kama watawa na wengine kama viongozi wa chama cha kikomunisti waliokuwa kinyume na imani ya serikali yake. Ilikuwa ni kati ya miaka 1966 hadi 1976. Athari mbaya ikatokea mwaka 1966 peke yake waliuawa watu zaidi ya 1800 na hadi kufikia mwaka 1976 waliuawa zaidi ya watu 500,000, achilia walioteswa na kutekwa. Mke wa Mao Zedong alikuwa nyuma ya movement hiyo. Vijana wakaendeleza utekaji, unyanyasaji, kuhakikisha fikra za mwenyekiti wao zinadumishwa na kutetewa. Walisambaa mitaani, shule, maduka, vyuo na maktaba zikafungwa.
Viongozi wa chama walikimbia nchi na baadhi ya raia na ndege zilizokimbiza watu, yasemekana nyingine zilitunguliwa ndani zikiwa na watu mashuhuri, achilia mbali viongozi. Wakati hayo yakiendelea, Rais wa Marekani Bwana Richard Nixon alizuru China, akaita wiki mpya ya kuifungua dunia. Hitimisho. Kuna haya na mengine mengi ambayo yalikuwa makosa ya utawala wa Mao, lakini Wachina wanasema wataendelea kuheshimu misingi ya Mao kwa kuilinda na kuisimamia, kwani imeonyesha njia ya China mpya walionayo sasa. Akawafundisha na kuisimamia, na makosa yake kamwe hayataweza kufuta ukuu wa Mao katika ukuu wa China iliyojengwa naye na baadaye kuendelezwa baada ya kifo cha Mao Zedong. Hata baada ya kifo chake mwaka 1976 akiwa na umri wa zaidi ya miaka 80, alitawala karibia miaka 30. Wakaboresha mawazo yake yaliyolenga kuijenga China, hatimaye ikawa na ameendelea kuenziwa na kuheshimiwa kama shujaa mkubwa wa ujenzi wa China. Yepi mazuri yalifanya, nitayaleta kwenu kipindi kingine. Imeandaliwa na Joseph Nyoni Clemens Saa Nyoni na kuhaririwa na Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official na TikTok kama Rich Voice Official. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel hii. Asante.